Yes, Bongo News TV kazi yetu ni moja tu, kuzungumza michezo popote pale ulipo na tupata vyema kabisa. Na hii leo majira ya mchana tulikuletea updates kutokea pale shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, Tanzania Football Federation, yani TFF, ambako majira hayo ya mchana mchezaji Feisal Salum Abdallah Feitoto alifika pale kwa lengo moja tu la kuleta barua ambayo ilikuwa ikiomba aweze kuvunja mkataba dhidi ya klabu ya Young Africans ambayo maskani na makazi yake ni kule mitaa ya Twiga na Jangwani hapa hapa jijini Dar es Salaam. Ikumbukwe Feisal Salum Abdallah amefanya maamuzi haya hii leo baada ya hapo nyuma katika mashauri yake yote mawili kesi yake kutupiliwa mbali na ikimtaka awe katika msimamo ambao unamwezesha kuwa ni mchezaji halali wa Young Africans baada ya yeye kutaka kuondoka Young Africans, na kesi yake ilisoma mara mbili na maamuzi katika kesi zote mbili yalikuwa ni kwamba Feisal Salum Abdallah ni mchezaji halali wa Young Africans. Sasa hii leo alifika pale TFF kwa wema tu kutaka aweze kuvunja mkataba dhidi ya hawa waajiri wake Young Africans, waite Yanga ama waite wananchi. Sasa leo hii majira haya jioni, kupitia ukurasa rasmi wa klabu ya wananchi wa klabu ya Young Africans wametoa taarifa kwa umma ambayo inasomeka kama ifuatavyo, na nukuu: Klabu ya Young inapenda kuutaarifu umma kwamba imepokea maamuzi ya marejeo ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kuhusu swala la mchezaji wetu Feisal Salum Abdallah. Baada ya kupokea maamuzi hayo, klabu ya Yanga imemwandikia barua Feisal Salum kumtaka aripoti kambini haraka iwezekanavyo na kuendelea kuitumikia ama kuutumikia mkataba wake kama mchezaji halali wa Yanga mpaka pale tarehe 30 Mei 2024 kama alivyoamuliwa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF. Aidha, klabu ya Yanga iko tayari kumpokea Feisal Salum Abdallah na kumjumuisha kwenye kikosi kwa kuzingatia sera na utaratibu wa klabu ya Yanga katika kuwaongezea mikataba wachezaji wake wanaofanya vizuri. Uongozi wa Yanga uko tayari kuendelea na mazungumzo na Feisal Salum Abdallah na wawakilishi wake juu ya kuboresha mkataba wake kama wataridhia. Mwisho, klabu ya Yanga inapenda kuutaarifu umma kwamba iko tayari kumruhusu Feisal Salum Abdallah kuondoka klabuni kwa kuzingatia matakwa ya mkataba na utaratibu wa sheria za uhamisho wa wachezaji zitakazotambulika na TFF pamoja na FIFA. Ikiwa pia kuna klabu yoyote inahitaji huduma ya mchezaji huyu, klabu ya Yanga iko tayari kufanya mazungumzo wakati wowote ule. Imetolewa na ofisa mtendaji mkuu tarehe 6 mwezi wa 3 2023. Mwisho wa kunukuu. Kwa mujibu wa taarifa hii kwa umma kutoka katika klabu ya Young Africans, inamaanisha kwamba wamepokea barua ile kutoka katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, na inaonyesha kwamba wapo tayari kumpokea Feisal Salum Abdallah na arejee kambini haraka iwezekanavyo, kwa sababu amekubali aishe, basi arejee kambini, na kama kuna klabu yoyote inamtaka ama inataka huduma ya mchezaji huyu Feisal Salum Abdallah Feitoto, basi inakaribishwa mezani na Yanga muda wowote ule, ili waweze kuzungumza na kujua ni kwa kiasi gani wanaweza kuamua aende ama asiende. Hii ni taarifa kwa umma ambayo pengine imeshtua mashabiki wengi na wadau wa soka kwa ujumla ambao walikuwa wakilifuatilia sakata hili la mchezaji Feisal Salum Abdallah, mwite Feitoto, kwa karibu sana. Na hii leo Yanga wamemaliza utata. Unadhani taarifa hii kwa umma ambayo inamtaka mchezaji Feisal Salum Abdallah arejee kambini itaweza kumrejesha Feisali kambini? Na je, itaweza kubadilisha mawazo ya Feisal Salum Abdallah Feitoto ambaye ameonekana hapendi kabisa ama hataki kabisa kusikia maneno ya kwenda kuichezea na kuitumikia klabu ya wananchi? Na wewe mwananchi ama wewe mwana Yanga, je, umeipokeaje taarifa hii kwa umma ambayo inamtaka Feisal Salum Abdallah Feitoto kurejea katika kikosi cha wananchi? Mimi ni mtaalamu Jadaziza Ali Shentembo, hii ni Bongo News. Kazi yetu ni moja tu, ni kukusogezea na kuzungumza michezo. Update zote za michezo unazipata hapa Bongo News TV. Nikusihi tu usisahau kusubscribe.
Ukilike na ukacomment utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini ukituachia maoni yako kuhusu sakata hili la Feisal Salum Abdallah Feitoto utakuwa umetisha kinoma noma. Nikutakia wakati mwema na endelea kufuatilia vipindi ambavyo vinaendelea hapa Bongo News TV. Till next time, bye bye kwa sasa.